Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.
Kitu gani ambacho kina sound ukisikia neno Dodoma?
Dodoma ni nyumbani, pia napapenda sana Dodoma. Kwa hiyo na ni mji wa mji mkuu wa Tanzania, kwa hiyo that is.
Street gani ambayo ukiwa Dodoma huwezi kuto kufika, ni lazima ufike, yani hizo street?
Kuna Mkungu, Chang'ombe, barabara ya 6, barabara ya 9, ya 11, sijui One Way, Maisha, sehemu nyingi.
Ipo Maisha Club sana.
Maisha Club, sehemu ni nyingi Dodoma kwa sababu napafahamu ni nyumbani.
Yes. Kitu gani ambacho huwezi kukisahau ukiwa Dodoma lakini kilikufanya ukawa mkubwa zaidi, yani ukajulikana zaidi?
Nikawa mkubwa nikajulikana zaidi.
Yes. Kitu gani ambacho wakati uko Dodoma ulikuwa unakifanya lakini pia kikakutambulisha kwenye industry, watu wakaanza kukujua Nai, lakini pia wakaanza kukufuatilia, lakini pia kukupenda zaidi?
Kwenye kazi zangu mimi nilianzia kwenye mambo ya modo. Japokuwa sikufanya sana, nilifanya tu kama sijui miezi 6, nikaja nikashuti video ambayo ilinitambulisha kwa Dodoma. Nilifanya Simao na Morning Central Zone. Nakumbuka ilikuwa kwenye 2016. Kwa pale Dodoma watu wakaanza kunijua, ndio nikafanya na videos zingine.
Kwa mtu aliyekuintroduce kwenye industry ni Morning Central Zone.
Umeniuliza kwenye kuanza kufanya video. Nimeanza hiyo, nikafuata ile ya darasa, maisha na muziki, zikafuata zingine.
Asubuhi Nai akiwa anaamka, kitu cha kwanza kukifanya huwa ni kipi?
Cha kwanza nikishaamka natandika kitanda. Afu napenda nyumbani kwangu pawe pasafi. Nikishatandika kitanda, naanza nasafisha chumbani, yani sihakishi mpaka nitoke chumbani. Nikishamaliza chumbani nakuja sebleni, nakuja uani, nakuja jikoni, ndo natoka nje. Yani naweza nisitoke nje hata mpaka mchana nafanya usafi.
Kitu gani ambacho ukikikosa huwa unajisikia haupo katika mood, haupo katika nafasi ambayo huwa unaipenda uwepo, kitu ambacho kikikosa zaidi?
Hela actually.
Money, power, respect.
Yeah.
Ah, okay.
Tegemea hela, tunafanya biashara ili tupate hela.
Yeah.
Tunatafuta hela ili tule.
Yes. Nai kwa siku huwa anavaa kwa shilingi ngapi?
Kiukweli sijawahi kupiga hesabu. Ila ikitokea labda kama nina kazi au labda natoka nimependa nguo naenda tu kununua, au naagiza nikiona labda kiatu kizuri wameposti kwenye Instagram mitandao shilingi ngapi, mtu ananiletea basi.
Kitu gani ambacho ukikiona kwenye simu yako huwa ukipendi zaidi?
Kwenye simu yangu, kwenye simu au kwenye mtandao, maana
Kwenye mtandao wa Instagram, maybe Facebook pia.
wale peji za nini?
Zombe.
Za umbea, labda akimwandikia mtu vibaya au mtu akitukana au labda akinikomentia vibaya au akimtukana mtu vibaya hivyo.
Yeah, lyrics gani ambayo Morning Central Zone unaipenda sana kwenye nyimbo yake, na ni nyimbo gani
Nyingi kiukweli.
ambayo wewe umeikalili hata hapa unaweza ukaamsha nayo?
Nyingi sana, labda wewe unitajie.
Anza na wewe, mimi nataka nisikie kutoka kwako.
Nyingi zote.
Niambie basi hata kidogo hip hop, maana kuna some video ambayo nilikuwa nimeiona kama so Instagram unachana sana, unachana sana hip hop, hip hop girl.
Yeah, of course.
Yeah, niambie basi.
Usimsahau Mchizimoni, inatosha.
Ah, mna sio kidogo.
Inatosha kweli.
Niambie basi kidogo. Mistari miwili tu basi naye.
Okay, nitaimba, hamna shida.
Okay, kitu gani ambacho unakipenda sana kwa Morning Central Zone
Ana heshima, ana adabu. Yeah.
ambacho labda siku ukimwona Morning Central Zone hayupo katika mood, kitu gani ambacho huwa unafanya kumrudisha awe kwenye mood?
Huwa najaribu kuongea naye, nikimwona yuko sawa, namwambia nakuona hauko sawa. Kwa hiyo nitambembeleza na yeye nafikiri ataona kwamba nahitaji kujua hayuko sawa, kwa hiyo Namuapproach aniambie matatizo yake.
Kuna kitu chochote kibaya ambacho amesha kukuambia kikakukasirisha na wewe pia?
Kitu kibaya? Sio sana. Huwa aniambia vitu vibaya. Labda nikikosea akanikalipia. Yaani akanikalipia bila kuniambia kwa uzuri, ndio huwa najisikia vibaya. Umeelewa? Yaani kwamba nimekosea afu akanipa maneno makali nitajisikia vibaya, ila akiniambia vizuri najisikia vizuri.
Huwa anafuatilia DM zake?
DM mara chache.
Ushakutana kutana na kina Feti, wakina Husna, wakina nani huko?
Wapo hasa, kwa nini wakosekana?
Kuna video niliiona bwana. Wewe kuna jamaa amekufuata home, sawa, amekwambia sijui naye mimi nakupenda na kufuata nyuma, nikakuta moni bwana akatoka na mawe. Nipe story kidogo hii.
Ile naizungumziaga mara nyingi sana, wengi wanauliza. Ile alikuwa ni mtu tu ambaye anatafuta kiki, akawa amewafatafata nyuma watu wa media fulani. Kwa hiyo baada ya kuja pale akawa anaongea, yani haeleweki, ana approach upumbavu. Kwa hiyo ndio hivyo kama ilivyotokea. Mimi mwenyewe nilikuwa sielewi. Kwa hiyo ndio hivyo, hata kama nyinyi mlivyoona kwenye TV, maana mimi si tulikuwa tujui kama tuna record. Yeah.
Yeah, ukisikia neno Gigy Money kitu gani kina sound kichwani?
Wewe kitu gani kina sound? Mimi hakisound chochote.
Akisound unamfahamu mtu?
Yeah. Wewe unamfahamu?
Nimekuuliza wewe unamfahamu mtu?
Namfahamu.
Kitu gani ambacho na appreciate kutoka kwake?
Siwezi kumzungumzia kwa kweli, I'm sorry.
Okay, mtu gani ambaye unakuwa na furaha sana hasa unapomzungumzia kwenye media? Maybe alikuinspire kwa namna moja ama nyingine.
Wengi tu dada zetu, wakina Opa, wakina Joketi, wengi sana.
Kina nani? Kina Hamisa.
Wakina Hamisamobeto, wako wengi.
Mtu gani ambaye akikwambia kitu huwa uko sharp sana kukifanya, ambaye ni msanii?
Ambaye ni msanii. Yaani kwa upande upi akiniambia?
Upande wowote ule wa maisha, maybe kakupigia simu, hata kama ulikuwa na kazi unaacha, unamfuata, unaenda kufanya hicho kitu.
Naenda yani na kazi zangu anipigie simu ni cancel nimfuate, labda kama kuna kitu cha maana. Yeah. Au labda kama ana tatizo, anaumwa. Bana naumwa, njoo nisaidie, naweza nikaenda haraka. Yeah.
Mwaka 2018, 2019 right now, Nai anafanya nini kwenye tasnia ya video vixen?
Nafanya modeling kama mnavyoona, kuna video nyingi nafanya zitakuja soon. Mambo ni mengi, vitu ni vingi. Hivyo
Watu wanasema kuna video vixen sasa hivi ni kama hazilipi hivi, au fashion kama hazilipi hivi, watu wanadanga sana. Vipi unaizungumziaje? Watu wanaenda hadi Dubai, story kibao mtaani kwamba this game sasa hivi haina soko.
sijui nizungumziaje kwa upande wao, lakini kwa upande wangu naona iko sawa. Yeah. Kwa sababu mtu ukithamini kazi yako, ukijithamini kwanza wewe, na mtu atakuthamini. Ukithamini kazi yako na mtu atakuthamini. Sasa wewe labda umepigiwa tu simu, basi njoo kwenye video ibuka nini na nini na nini, haina noma, nibebe nguo gani? Hey, umeenda pale huwezi kupata kitu. Lakini mtu akakupigia simu, nahitaji uje uibuke kwenye video, ambaye niibuke yani nini? Unataka tuje tufanye kazi? Yes. Na nilipe kiasi fulani, milioni 1, milioni 2 au laki ngapi, mtu yote unataja ambao kutokana na value yako wewe. Atakwambia bana sawa, basi mimi ninayo au mimi sina. Kwa hiyo yani ndio huwa anaenda hivyo. Watu wengi sana, siwezi kuwazungumzia watu wengine, lakini watu wengi hawajui umuhimu wa kazi yao. Ukijua umuhimu wa kazi yako, kuna video vixen mpaka wanalipwa mpaka 20,000, kuna wengine wanalipwa mpaka milioni. Naamini wapo wanaolipwa milioni, wanaolipwa 20,000, wanaofanya bure. Kwa hiyo it's depend wewe umejiweka kwenye thamani gani. Umeelewa? Sio kwamba mimi mwenyewe sipigiwi simu za 20,000 au za milioni, napigiwa sana. Unakuta unapigiwa simu ya milioni, simu ya 20,000, simu ya shilingi ngapi. Kwa hiyo ni wewe tu kujitengenezea thamani yako.
Mwaka 2018 ulikuwa na hangout na Wasafi Festival. Wewe unahisi Wasafi Festival wana kitu gani cha thamani sana ambacho watu wengi huwa wanapenda sana kufanya nao kazi?
Wanapenda mtu anayejituma, anayejielewa na ambaye ana heshima nafikiri, yani mwenye respect, yani mwenye adabu na wakubwa na watoto.
Mwambie neno moja Diamondplatnumz.
Ashukuriwe kwanza kwa sababu anainua vijana wengi kama unavyoona pale wako akina nani akina nani na wengine na wengine, na anazidi kupeleka sanaa ya Tanzania mbele. Kwa hiyo tunamwombea tu Mungu ambariki, azidi kumfungulia mambo yake, aweze kutusaidia na sisi wengine.
Ili uwe wa kwanza kupata habari na mastori kibao ya town, usisahau kusubscribe kwenye chaneli yetu The Minute TV, kisha bonyeza alama ya kengele kupata taarifa zaidi.